Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Amos Makala amewataka viongozi wa mkoa huo kusimamia ipasavyo ujenzi wa madarasa 618 ambayo yanatarajiwa kujengwa katika mkoa huo ndani ya miezi mitatu. Akizungumza katika kikao kazi cha mkoa huo, Makala amesema madarasa hayo yanalenga kuongeza nafasi kwa ajili ya wanafunzi wa kidato cha kwanza mwaka 2023.
Kwamba serikali yetu inaongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuzingatia umuhimu wa elimu na kumsaidia mtoto wa Kitanzania na wazazi na walezi, Mheshimiwa Rais, ninao furaha ya kutamka kwamba kwa mkoa wa Dar es Salaam ameidhinisha bilioni 12 milioni 360 kwa ajili sasa ya kujenga madarasa 618 katika shule 108 mkoa wa Dar es Salaam. Shule 618, shule 108 na madarasa 618 katika mkoa mzima wa Dar es Salaam. Hizi ni fedha nyingi sana. Kwa hiyo tuna uhakika sasa kwamba fedha zipo, Mheshimiwa Rais katoa, na sasa kazi iliyoko mbele yetu ni kujenga. Kazi iliyoko mbele yetu ni kusimamia. Mchanganuo wa shule hizi, kwa mfano jiji la Dar es Salaam, shule 50, madarasa 310. Afisa elimu wa jiji, madarasa 310 katika shule 50, kidato cha kwanza. Kinondoni shule 7, madarasa 10. Ubungo shule 10, madarasa 81. Kigamboni shule 9, madarasa 10. Temeke shule 27, madarasa 207. Kwa hiyo jumla tunapata madarasa 618. Ndugu zangu, ujenzi ni kwa force account. Ujenzi ni kwa force account. Dar es Salaam tunajulikana, tunasifika. Tumejenga madarasa 4000 mia ngapi? 740, madarasa 4747 na tulikuwa wa kwanza Tanzania.
Mkuu huyo wa mkoa ametaka matumizi sahihi ya fedha hizo ili kuhakikisha mipango ya serikali inafikiwa kama ilivyopangwa.
Kwa hiyo tukajenge madarasa ya mfano haya 618. Inawezekana. Inawezekana. Kwa hiyo hilo la kwanza. Lakini tunaamini watoto wanatakiwa kuanza Januari. Kwa hiyo tukitoka hapa, najua wakuu wa wilaya itakuwa ndo ajenda kufuatilia, kuzijua hizo shule, kuzitembelea, kujua. Maana wakati mwingine yani hela zinatoka, mwingine unaweza kuambia eneo letu dogo, sijui tusogeze hapa kuna fidia. Hamna hela ya fidia humu. Si umeelewa eh?
Godwin Gondwe ni mkuu wa wilaya ya Kinondoni. Kwa niaba ya viongozi wenzie, anaahidi kusimamia ipasavyo maagizo waliopewa.
Nachukua nafasi hii kupokea maelekezo yote ambayo umeyatoa, na sisi tunahakikishia kwamba kwa muda ambao umetupa Tutafanya kazi vizuri, tutahakikisha madarasa yanakaa sawa sawa na tutahakikisha kwamba thamani ya fedha ambayo Mheshimiwa Rais ameitoa itakuwa sawa sawa na miradi ambayo tunaijenga katika maeneo yetu ya shule zetu, ili watoto mwezi wa kwanza waweze kufika na wafurahie fedha ama pochi ya mama hii ambayo tayari imeshatoka, ili waweze kufurahia nchi yao. Kwa kweli Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Amos Makala, kwamba tutatekeleza kwa pamoja na tunakuahidi kwamba hakutakuwa na urasimu wa aina yoyote kuanzia kwa mkuu wa wilaya, wakurugenzi na maafisa elimu wote mpaka chini, ili kazi hii iweze kukamilika. Hivyo tunayapokea na tutekeleze, Mheshimiwa Rais.
Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram. Hii ni Daily News Digital. Mimi ni Zaituni Mkwama.